Leo nitakujuza kuhusiana na P2. P2 ni kifupi cha neno Postinor 2. Ni dawa inayotumika kwa dharura. Vidonge vya P2 havitakiwi kutumika kama njia ya mara kwa mara kuzuia mimba. Vidonge vya P2 vinatakiwa kutumika tu ambapo njia zingine za kuzuia mimba zimefeli. Kwa mfano, kondomu kupasuka katikati ya tendo la ndoa au umefanya tendo na kusahau kuvaa kinga na unajua upo katika siku ya hatari. Vidonge vya P2 vinafanya kazi ya kuzuia yai kupevuka wakati wa mzunguko wa hedhi, lakini pia P2 inafanya uteute wa ukeni kuwa mzito sana na kufanya mbegu kushindwa kuogelea kwenda kwenye yai. Kazi nyingine ya P2 ni kubadili ukuta wa mji wa mimba ili kuzuia mimba kujishikiza. Lakini ni upi ufanisi wa vidonge hivi vya P2? Vidonge vya P2 vinazuia kushika mimba endapo vitatumika ndani ya masaa 72 baada ya kufanya tendo la ndoa bila kinga. Inakadiriwa kuwa P2 ina ufanisi karibu 85% ya kuzuia mimba endapo vidonge vitatumika ndani ya masaa 24 na baada ya kufanya tendo la ndoa. Ufanisi unaongezeka zaidi ya 95%. Ufanisi utazidi kupungua kadiri ambapo masaa yanaongezeka. Kumbuka, vidonge vya P2 havitasaidia kama tayari una mimba, kwani hakuna ambacho utakuwa umekifanya, na pia havitazuia kupata magonjwa kama ya zinaa, yani ukimwi, kisonono, chlamydia na mengine kama hayo. Dawa hii inaweza isifanye kazi vizuri kwa baadhi ya wanawake ambao wana uzito mkubwa zaidi ya kilo 74. Kama upo kwenye dozi ingine ya dawa, inaweza kuwa pia isifanye kazi kwa ufanisi. Kwa hivyo unashauriwa kuzungumza na daktari wako ambaye atakupa na kukupa mwanga na maelekezo ya jinsi gani ambavyo unatakiwa kufanya. Sasa ni jinsi gani ya kutumia vidonge hivi vya P2? Endapo umenunua dawa hizi pharmacy na kumeza, hakikisha unasoma vizuri maelekezo ya dawa kabla ya kuanza kutumia. Kama una maswali, hakikisha unamuuliza vizuri mtoa dawa aliyekupa dawa hii ya P2. Meza vidonge vya P2 haraka iwezekanavyo baada ya kufanya tendo la ndoa bila kinga. Matumizi yanaweza kutofautiana kwa sababu ya brandi kuwa tofauti. Hivyo ni muhimu kumuuliza mhudumu wa pharmacy au daktari namna gani ya kuweza kumeza dawa hii ya P2 kama ulivyoshauriwa. Mara nyingine ni vidonge viwili kwa wakati mmoja, au unameza kidonge kimoja kisha unasubiri masaa 12 unameza kidonge kingine. Dawa ya P2 inaweza kutumika baada au kabla ya kula. Endapo utatapika ndani ya masaa 2 baada ya kutumia kidonge hiki cha P2, itatakiwa umeze tena baada ya kumeza P2. Tegemea mabadiliko kidogo kwenye siku ya hedhi na pia aina ya hedhi yako. Endapo utachelewa zaidi ya siku 7 kuanza hedhi, jaribu kupima kama mimba imekwisha kuingia. Sasa ni yapi madhara ya vidonge hivi vya P2? Dalili kama kichefuchefu, kutapika, maumivu ya tumbo, kuchoka sana, lakini pia mabadiliko ya uteute ukeni, matiti kulainika, kuharisha au maumivu ya kichwa vinaweza kutokea baada ya kumeza P2. Madhara mengine ni hedhi kuwa nzito kupita kiasi, chuchu kuuma, lakini pia kukosa kabisa hedhi na maumivu ya nyonga. Kama dalili zitaendelea kuwa mbaya zaidi, hakikisha unaenda hospitali kupata huduma ya afya na kupata msaada zaidi. Lakini pia mjulishe daktari wako haraka endapo dalili zitakuwa mbaya zaidi, na hiyo itakusaidia sana. Kwa hivyo, lakini pia maumivu yakiendelea kuwa makali na maumivu mabaya zaidi ya siku au wiki 3 mpaka 5 baada ya kumeza P2, hakikisha umemwona daktari. Sasa ni zipi tahadhari juu ya umezaji wa P2? Kabla ya kuanza kumeza vidonge hivi vya P2, kwanza mjulishe daktari au mfamasia anayekuhudumia kama una allergy na dawa yoyote, na Kabla ya kumeza P2, mjulishe pia daktari historia yako, hasa kama unatokwa na damu kila mara ukeni. Dawa zinaweza kufanya ukose balansi na utimamu wa mwili. Kutumia pombe au bangi inaweza kuongeza zaidi tatizo. Usiendeshe gari au chombo chochote cha moto au kufanya kazi yoyote inayohitaji umakini mkubwa. Endapo unatarajia kufanyiwa upasuaji, mjulishe daktari dawa ambazo wewe unatumia. Na endapo unaugua magonjwa yoyote kama figo, moyo, kisukari, saratani, ini, stroke, hakikisha unamjulisha daktari kabla ya kumeza vidonge vya P2. Na usimeze P2 kama tayari ni mjamzito, kwani haviwezi kukusaidia chochote. Sasa kuna mwingiliano wa vidonge vya P2 na dawa nyingine. Ni upi huo? Mwingiliano wa dawa unaweza kupelekea kupungua kwa ufanisi wa aina moja ya dawa na pia kuongeza hatari ya madhara ya dawa. Jitahidi kuwa makini pindi ambapo unapokuwa ukitaka kumeza dawa ya P2. Hakikisha unamweleza daktari au mfamasia anayekuhudumia lisiti yoyote ya dawa ambazo wewe unazitumia ili aweze kukupa maelekezo kabla ya kutumia dawa ya P2. Kuna namna nzuri ya kuhifadhi dawa hii ya P2. Dawa ziwe kwenye kava lake muda wote mpaka muda wa kumeza unapofika. Hakikisha dawa hii umehifadhi eneo lenye joto la wastani, kusiwe na baridi sana na kusiwe na joto sana, lakini pia weka mbali na watoto. Hii itakusaidia sana. Unahitaji kuwa sawa kama mzunguko wako wa hedhi umeharibiwa na P2 au unajisikia tofauti baada ya kutumia vidonge vya P2, hakikisha umeonana na daktari wako ambaye unahisi atakusaidia. Nenda kituo cha afya, hospitali yote iliyo karibu yako itakusaidia. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Kanoni the Great Media. Mimi ni Petro Kanoni, still watch it.